Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ni Disemba 9 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu nikukaribishe kunako udondozi. Dakika kadhaa tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mabadiliko yaja CCM serikalini. Samia asema haridhishwi utendaji serikalini, ataka chama kijitegemee kiuchumi, akerwa wananchi kukosa haki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mwinyi, Kinana, Shein watuma ujumbe, habari katika ukurasa wa pili. Makamba awapasha wasiotaka rais asifiwe, habari katika ukurasa wa 4. Jakaya Kikwete sioni wa kumshinda Samia 2025, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Samia ang'ara tena, ushawishi uongozi duniani, habari katika ukurasa wa 7. Serikali Norway ya ukubali mradi wa LNG Tanzania, habari katika ukurasa wa 7. Aliyeua mtoto mkewe kisa ARVs kunyongwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kishindo cha Samia aomba ridhaa ya mkutano mkuu CCM kuifumua serikali, huku akivutia kazi sekretarieti ya chama hicho, aungana na Kikwete kukemea makada wenye vijinongwa vya chini chini. Mzee Makamba amvaa Bashiru, kauli za vigogo CCM. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ndani toleo maalum la miaka 61 ya uhuru linapatikana kwenye ukurasa wa 17 hadi ukurasa wa 44. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika NMG ukabili mabadiliko ya tabia ya nchi ya Afrika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mafanikio serikali ya Samia yaanikwa ni katika kipindi cha miaka miwili cha utekelezaji wa ilani ya CCM. Majaliwa ataja mafanikio ya kila sekta mbele ya wajumbe wa mkutano mkuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Forbes yamtaja tena Rais Samia, habari katika ukurasa wa 3. Januari coach wateta kuhusu mradi wa LNG, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika wizara kuongeza nguvu katika kuzuia ujangili, habari katika kurasa za ndani za gazeti Majira. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni panga laja, Samia kufyeka walioshindwa kwenda na kasi yake, JK asema uongo unaigawa CCM. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Profesa Saad kuteta na mwanasheria hukumu kuvuliwa cheo cha CAG. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wakili ajitoa kesi ya Makonda, habari katika ukurasa wa 3. Nipashe limeandika ripoti maalum, ugonjwa usio na tiba tishio kwa wenyeji wa migodini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika shule 7,000 za hitaji ukarabati mkubwa, habari katika ukurasa wa 3. Makamba aridhishwa na mradi wa uchakataji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mfanyabiashara kizimbani, mashtaka dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele, habari za michezo na burudani, imeandika Azam FC yaingia vitani na Yanga, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. CCM ya umma ya puliza yafanya mageuzi kuelekea 2025, mshtuko mawaziri vijana NEC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika Forbes yamtaja tena Rais Samia miongoni mwa wanawake 100 wenye uwezo mkubwa duniani, yatambua uwezo wake kwa mwaka wa pili mfululizo. Habari katika ukurasa wa 4. Maajabu aua mtoto baada ya mama yake kumeza dawa za ukimwi, Mahakama ya muhukumu adhabu ya kunyongwa hadi kufa, habari katika ukurasa wa 3. Mama amnyofoa mimba bintie, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika mwanahabari mtarajiwa asiyeona afunguka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Tazama sasa yatazama upya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Chadema yamtaka rais avunje ukimya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mchungaji waumini KKKT watunishiana misuli, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtoto mchanga abakwa alawitiwa hadi kufa da, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Miaka 61 ya uhuru, je, tunao uhuru tulioupigania? Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. NHC yaja na zawadi ya Samia Housing Scheme, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Daima limeandika Mayele matatani Yanga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Samia napanga safu mpya serikalini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania bara yatimiza miaka 61 ya uhuru leo. Mzee Malecela Sumaye waeleza mafanikio lukuki, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Utekelezaji ilani bara na Zanzibar, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi Kinana watoa neno, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kikwete awashukia wanaovuruga chama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika gazeti la Uhuru latimiza miaka 61. Pata nakala yako ya gazeti hili ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mabadiliko serikalini, Rais Samia atoa ahadi kuipanga upya serikali ili kuendeleza maendeleo nchini, asema lengo kufanya hivyo baada ya kubaini uwepo wa watu wasioendana na kasi yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mgombea urais CCM 2025 ni Samia Kikwete amuomba Rais Samia asisikilize porojo za watu, hakuna kijana wala mzee atakayechukua fomu kumpinga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Makamba ampasha Dr. Bashiru habari katika ukurasa wa 5, amwambia Rais Samia anaupiga mwingi 2025 hakuna wa kumzuia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yampa Matola ubosi, mabosi washtukia dili, mwenyewe amua kufunguka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata katika klabu ya Simba ni Disemba 10, Simba vs Eagles, ni kombe la shirikisho la Azam Sports. Lakini pia gazeti hili limeandika kazi ya Aucho FA ndo mpango mzima. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Kurugenzi. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Yanga zawekewa mamilioni. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mpole afunguka kilichomtoa Kali apotezea tuzo, kipigo cha Mtibwa Hag. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kombe la dunia leo Ijumaa ni Croatia vs Brazil saa 12 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika Uholanzi vs Argentina, mchezo mwingine wa kombe la dunia. Mwanaspoti pia limeandika lile bori sasa litatembea huku, ni African Lion vs Mbuni, ni leo Ijumaa saa 10 kamili jioni, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Azam vs Malimao, mchezo utapigwa leo saa 1 kamili usiku, uwanja wa Azam Complex Chamazi. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Championi Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siku 6 tu, bonge la beki linakuja, linatoka Kongo, pacha wafiri naye ndani ya nyumba Simba Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika Mayele Afunguka mazito Yanga, Azam wako serious kwa Fei Toto mjue. Kombe la dunia ni Van Dijk vs Messi, ni Croatia vs Brazil saa 12 kamili, Uholanzi vs Argentina saa 4 kamili usiku. Firi Furu Mzuka amtupia kijembe Mayele. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika mkwasa wachezaji wamesababisha nimejiuzulu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Champion, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.